Kubwa. Na nilikutajia madhabahu chache ambazo nilizisema kule tulipokuwa tunajifunza. Nilikwambia kuna madhabahu hii ya uganga na uchawi, alafu kuna madhabahu hii ya uzinzi na uasherati, alafu kuna madhabahu hii ya wafu, alafu kuna madhabahu hii ya magonjwa. Hizi ni madhabahu saba za shetani. Madhabahu hizi zimekamata maisha ya watu wanaoitwa Wakristo huko duniani, na wao wenyewe hawajui. Utajuaje kama maisha yao yamekamatwa na madhabahu hizo? Unaangalia mwenendo wao na tabia zao, hawa wanaoitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ni Wakristo, lakini unaona hatufanani kabisa na wewe Wakristo. Ninaweza nikawa ni Mkristo wa jina, lakini mambo yangu nayoyafanya huko duniani kwa kweli hayampendezi Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa unapotazama wazo kuu hili upendo, tunapotazama upendo huo tunatakiwa kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Sasa madhabahu ambayo mimi ninaabudu, kama isiponionyesha upendo wa Mungu huu, bado kutakuwa na shida huko kwenye maisha yangu. Lazima inionyeshe upendo huo wa Mungu. Tunapokuja kwenye madhabahu hizi, tunatakiwa kumuona Mungu katikati ya maisha yetu. Kuna watu wanaweza wakaenda kwenye ibada wakaingia vile vile walivyoingia na wakatoka vile vile, maanake madhabahu ile walioiendea haijawapa msaada wa huyo Mungu wao anayetakiwa kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 20. Waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 20 anasema hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Sasa huko duniani watu wanaweza wakawa wanasali kwenye kanisa moja, wanaweza wakawa wanaimba kwaya, lakini ndani yao kuna chuki. Unakuta Wakristo kwa Wakristo wamenuniana, hawaongei. Kwa nini? Kwa sababu wanasema walisemana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana anatuambia maneno haya, hauwezi ukasema unampenda Mungu kama unamchukia ndugu yako ambaye unamuona, wakati Mungu humuoni. Sasa tunataka tumuone Mungu. Tunapomuona Mungu atatufundisha mambo haya kwamba chuki haistahili kuwepo, hasira hazistahili kuwepo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema tunamuona Mungu, hatuwezi kusema kama tunampenda Mungu wakati hawa watu ambao Mungu ametukutanisha nao hatuwapendi. Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 16 na mstari wa 15 na wa 16. Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 15 na wa 16, kuna maneno mengine mazuri hapa, ngoja tusome kidogo. Anasema maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mstari wa 17 anasema haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anazungumza maneno haya na wanafunzi wake, lakini pia tuchukue maneno haya kama Yesu anazungumza na sisi leo. Anasema hatuiti tena watumwa. Kwa nini? Kwa sababu anasema mtumwa hajui atendalo bwana wake. Yeye anatuita rafiki. Kwa nini? Kwa sababu alituambia. Anatuita rafiki kwa sababu kuna mambo ambayo ametuambia. Sasa kumbuka nilikwambia kwamba siku zote shetani hataki watu wajue mambo yake. Hataki. Shetani hataki tujue siri zake. Kwa sababu tunapojua siri zake anajua kwamba tutakwenda kuleta uharibifu huko, tutavunja hizo madhabahu zake, tutajitenga na madhabahu zake, kwa hiyo atatukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema, yeye anazungumza Yesu kwamba hatuiti tena watumwa, kwa sababu si sifa moja ya mtumwa hataki kujua jambo la bwana wake, lakini akiwa rafiki atamwambia mambo yake, atamweleza vizuri kwamba kuna moja, mbili, tatu. Na ndipo tunapotakiwa kwenda kwenye madhabahu hii ya Mungu huyu ambaye ni upendo, atatufundisha mambo ambayo kwa kawaida ya kibinadamu hayawezi kujulikana. Kuna mambo ya siri yanayofanyika kwenye madhabahu hizi nilikwambia. Kwenye madhabahu unayoiona yote, nyuma yake kuna mambo ya siri yanafanyika huko. Unaweza ukaenda katika kanisa ukafikiri umeenda kwenye madhabahu ya Mungu, kumbe umeenda kwenye madhabahu ya huyu anaitwa Shetani. Na nyuma ya hizo madhabahu kuna mambo mengi huko yaliyojificha. Lakini tunapokaribia kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu huyu tunayemtumikia, Mungu huyu tunayemwabudu, yeye atatufunulia mambo yaliyofichwa kwenye hizo madhabahu, na anapoyafunua Angalia kilichotokea. Baba yake akainuka akasema, kama Mungu ajitetee mwenyewe, kama yeye ni Mungu bali ajitetee mwenyewe, nyinyi msimtetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu, hata unapopita katika mazingira magumu, yenyewe inaweza ikasimama na wewe. Unaweza ukapita katika kukataliwa, unaweza ukapita katika kusema vibaya, unaweza ukapita katika kuchukiwa, madhabahu ya Mungu bado itasimama na kukupigania. Madhabahu ya shetani haiwezi kufanya mambo haya, haiwezi. Haiwezi kufanya mambo haya kwa sababu shetani ndio bingwa wa vurugu. Unapoona machafuko huko duniani, unapoona vita, unapoona mafarakano, unapoona vurugu ndani ya vikundi huko kwenye kanisa, unaona kwenye kwaya, unaona kwenye vikundi vya kina mama na kina baba huko, unaenda unakuta vurugu za kila namna. Shetani ndio anafanya mambo haya. Kwa nini? Hataki watoto wa Mungu waungane pamoja, anataka ahakikishe kwamba hawa watu wanatengana, wanasambaratishwa. Kwa hiyo yeye ndio kazi yake, lakini Mungu anataka tukusanye pamoja na azungumze, aseme, maana yake tumsikie Mungu anaposema. Sasa unaona Mungu anampigania kwa Gideon kupitia kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuliona namna ambavyo madhabahu hii ya Mungu inavyoimarisha. Nilikwambia mambo mengi yanaimarisha madhabahu ya Mungu, lakini nilikutajia mambo machache ambayo yanaweza yakaimarisha madhabahu ya Mungu. Jambo la kwanza nilikwambia neno la Mungu ndilo lina nafasi kubwa ya kuimarisha madhabahu ya Mungu. Na nilikwambia kwamba kama umeenda kwenye madhabahu ya hilo kanisa unaloabudu wewe, na madhabahu hiyo haikwambii kweli ya neno la Mungu, uko katika kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini ya pili nilikwambia maombi. Na nilikwambia kama unaenda kwenye madhabahu alafu madhabahu hiyo au kanisa lako halina maombi, bado hapo kuna shida. Bwana asifiwe. Na tulisoma kule kwenye Walawi sura ile ya 6 kama sikosei, mstari wa 17, nikakwambia juu ya moto wa madhabahu usizimike. Lile neno moto wa madhabahu, lile neno linasimama kama maombi, kwamba madhabahu ikikosa maombi haiwezi kuwa na moto, itakuwa ni madhabahu ya baridi. Shetani ataenda, atafanya anachokitaka, atasimamisha vitu vyake kwenye kanisa hili. Na watu wataigiza tu, ukikutana nao watakwambia wameokoka, lakini ukiangalia maisha yao hayaendani na wokovu wanaotaka. Lakini wapo makanisani kila Jumapili. Na sasa hivi kuna msemo watu wanakwambia eti Mungu anaangalia moyo. Moyo upi sasa Mungu anaangalia? Hapa ndio tunatakiwa tujue moyo unaoangalia Mungu ni upi? Kwa sababu kuna moyo wa nchi, kuna moyo wa bahari, kuna moyo wa binadamu, kuna moyo wa mnyama. Upi anaangalia? Na wengine anakwambia kama Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mstari huo umeandikwa kwenye Biblia ipi? Kwamba jisaidie na mimi nitakusaidia. Bwana asifiwe. Shetani anakuja na maneno yake, anachukua maneno yale yale ya kwenye Biblia, alafu anayageuza. Eti Mungu anaangalia moyo upi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu nikakwambia sadaka. Nilikwambia pia sadaka ina uwezo mkubwa wa kuimarisha madhabahu hii ya Mungu, inayo uwezo mkubwa. Na tuliona jinsi ambavyo Mungu alimwelekeza Gideon aende akatoe ng'ombe yule wa baba yake. Sasa nataka uone sadaka ile ambayo Gideon alitoa ilivyomfanya Mungu, madhabahu ile ya Mungu kumpigania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Leo ngoja tuangalie jambo moja la mwisho. Tutaangalia jambo moja la mwisho alafu tutakuwa tunamaliza hapo kwa dakika hizi chache ambazo Mungu wetu atakuwa ametupa. Jambo mimi nimeandika hili naita jambo la 10. Jambo la 10, maombi ya kuvunja na kubomoa madhabahu za shetani. Jambo la 10, maombi ya kuvunja na kubomoa madhabahu za shetani. Kumbuka nilikwambia, unapoona au unaposikia neno madhabahu, jua haya ni mambo ya rohoni na unatakiwa uyatazame kiroho, usitazame kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nilisema niliwahi kwenda kanisa moja kuhubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri nikaondoka. Nikapata vita vikubwa. Sitaki niseme kanisa gani, usije na tafsiri za kwako. Mimi sijasema dhehebu, nimesema kanisa. Nikaenda nikahubiri hapo. Nilipoenda kuhubiri, nilipomaliza nilipata shida kwenye kichomi. Nilichomwa kichomi kwenye mbavu yangu hii ya kulia. Na tulipoingia kuomba nikatafuta na mtu mwingine nikamshirikisha kuomba. Tulipoomba tukaona mchungaji aliyekuwa kwenye lile kanisa amemtoa mama yake kama kafara, alafu amemkalia ndio kiti kile cha madhabahu. Na mama yule amekaa pale ili kuzuia maombi, kuzuia neno la Mungu lisihubiriwe pale. Anazuia kila kitu, hata sadaka hataki zitolewe pale kwenye lile kanisa, hataki maendeleo ya aina yoyote pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitazama madhabahu kimwili kama unavyoiona hivi, Hautaona cha kiroho kilicho kwenye hiyo madhabahu, hutakiona. Na ndio Wakristo wengi wakienda kanisani wanaitazama madhabahu kimwili, hawatazami madhabahu rohoni. Ukitazama kimwili hutapata majibu yanayotakiwa kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tuone namna ya kuvunja na kubomoa madhabahu hizi. Madhabahu zinabomolewa hizi kwa maombi, lakini pia zinajengwa kwa staili hiyo hiyo ya maombi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, sio sura ya 6, sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, sura ya 12 kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Yako maneno hapo machache, ngoja tusome hapo. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema maneno haya. Anasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakaowamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona Musa anawakumbusha Israeli kwamba katika nchi ambayo Mungu atawapa kuimiliki, mambo ya kufanya anawaambia washughulike na hivyo vitu. Anawaambia wavunje madhabahu, anawaambia wabomoe madhabahu, alafu wateketeze miungu na yale maashera anawaambia wateketeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sisi kama Wakristo mambo haya tunatakiwa tuyafanye. Moja ya kitu kilichonitesa mara nyingi nilikuwa nawaambia kwamba nilipookoka nilikuwa naona kama kuna vitu haviendi. Na nimeokoka na ninaombea watu wengine, lakini naona kuna vitu hivi kama haviendi, kuna eneo yani kama unakwama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa na pikipiki. Ile pikipiki ukitoka lazima iharibike. Alafu simu zangu mimi kila nikienda nikirudi lazima zivunjike vioo. Zinavunjikaje na simu iko mfukoni mimi sijui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipoanza kuomba mambo ambayo Mungu alikuwa anaonyesha, mmoja tulikuwa tunaona nyoka mmoja mkubwa sana. Sasa unapoona nyoka ina maana yake. Nyoka ni mnyama aliyebeba laana na ndani yake kuna hila. Bwana asifiwe. Na yuko kwenye madhabahu. Sitaki nikwambie yuko kwenye madhabahu gani? Yupo. Na unaona ukipiga yule nyoka anaondoka, lakini baadaye anarudi. Kwa nini anarudi? Madhabahu bado iko pale, hujaiondoa, kwa hiyo atarudi tu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaweza kukupinga, lakini haya mambo ya sio wote wanapata shida hii. Yapo ya mambo kuna watu wanakutana nayo. Na ni sio watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu hizi zinaweza zikatukwamisha sisi kama Wakristo kwenye safari yetu ya kimaisha. Na nilikwambia mwanadamu unayemuona ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Yaani mimi unayeniona nina mambo yangu ndani huko nimeyaficha, wewe huwezi kuyajua. Naweza nikawa mchungaji na nikawa mzinzi na nikawa mlevi na nikawa mshirikina. Si nikija hapa nawapigia tu Bwana akae nanyi na nyinyi mnapokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nimekwambia kama mtu ameunganishwa na madhabahu hii ya uzinzi na uasherati, hataweza kujizuia, atafanya tu, hata kama ni mume wa mtu, hata kama ni mke wa mtu atafanya. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu hii inamtuma, inamwambia nenda. Hana nguvu ya kushindana naye, ataenda. Kwa nini hana nguvu? Hajaunganishwa na madhabahu ya Kristo, hata kama ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wengi sana safari zetu za kimaisha zinakwamisha. Nani anakwamisha? Shetani anakwamisha, anatumia madhabahu zake hizi, anawakwamisha watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alikuwa anawaagiza kwamba mtakapoenda? Kumbuka wao walikuwa wanatembea na Mungu. Maana Mungu angeweza kusimama mwenyewe. Lakini kwa nini anawaambia huko mtakapoenda katika hiyo nchi ambayo nimewapa kumiliki, vunjeni madhabahu zao, bomoeni madhabahu zao. Sasa rudi kwenye maisha yetu ya Kikristo, ndio tumeokoka. Nimetoka kwenye ukoo wa baba yangu, nimetoka kwenye ukoo wa mama yangu. Je, huko nyuma baba yangu na mama yangu au babu zangu walisimamisha madhabahu gani? Ni madhabahu ipi ilikuwa na nguvu kwenye hiyo familia? Ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama aliwaagiza Israeli haya mambo, maana hata mimi natakiwa niyafanye. Sasa mimi natakiwa niyafanye kiroho, sio niyafanye kimwili, natakiwa niyafanye rohoni. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ngoja tuangalie hatua za kuchukua kabla ya kuanza kuvunja na kubomoa na kuteketeza hizo madhabahu. Hatua za kuchukua kabla ya kuanza kuvunja na kubomoa na kuteketeza hizo madhabahu. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni toba. Hatua ya kwanza ni nini? Ni toba. Na nilikwambia pale mwanzoni kwenye matangazo kwamba tafsiri ya neno toba, toba maana yake ni kugeuka. Yaani kama nilikuwa upande huu, ninageuka kwenda upande huu. Kwamba ninaacha kabisa mambo yale, sasa ninaamua kusimama na kutembea na huyo anayeitwa Mungu huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 18 ule mstari wa 12 mpaka wa 14. Luka sura ya 18 ule mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema maneno haya: mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi, maana mimi ni mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhihiriwa, naye ajidhihirie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimekupa maneno haya? Unapoingia kwenye toba, siku zote usijaribu kujihesabia haki. Ndio maana nilikwambia kuna watu wanasema Mungu anaangalia moyo upi? Mungu anaangalia moyo uliotubu. Moyo unaogeuka na kutubu ndio Mungu anaangalia moyo, si kila moyo anaangalia. Huwezi ukakaa kwenye madhambi yako huko ya uzinzi na ulevi na uasherati na ushirikina wa kila namna, alafu unatudanganya kanisani Mungu anaangalia moyo upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni mfano wa watu wawili ambao walikuwa wanaenda kusali kama sisi tunavyoenda kusali kila siku ya Jumapili. Na mmoja akajieleza kwamba yeye anafunga mara mbili kwa juma, anatoa zaka katika mapato yake yote. Lakini yule mmoja yeye alijipiga piga kifuani kwake, anamwambia Bwana unihurumie kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Alitazama dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimekwambia kwamba toba hii iwe ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, na wewe kabla hujaanza kushughulika na mambo haya, jitazame, jione kwamba na wewe mwenyewe ni mwenye dhambi. Jione kwamba mimi mwenyewe ni mwenye dhambi. Mungu ninaomba unirehemu na kunisamehe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema maneno mazuri. Yohana sura, Mathayo sura 14 mstari wa 17. Mathayo sura 4 mstari wa 17, Yesu alisema maneno haya: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tunapotubu, ufalme wa Mungu unaingia ndani yetu. Ufalme wa Mungu unasogea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili, tubu kwa ajili ya wazazi wako. Tubu. Mmenisikia watu wa Mungu? Nilikupa mifano kadhaa, nilikwambia hivi kuna watu ambao walizaliwa, walipozaliwa tu wakapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Au mwingine alikuwa ana shida, habebi mimba, akaenda kwa mganga wa kienyeji. Mama yake akaenda, akabeba mimba. Mama na baba walikubaliana, akaenda mimba. Alipobeba mimba akazaa mtoto. Kasahau. Angalia kitendo cha kumchukua mtoto na kumpeleka kwenye madhabahu kwa yule mganga, unajua ulichokifanya? Umemuunganisha mtoto na madhabahu ya uchawi na uganga bila wewe kujua. Sawa, umeenda kutafuta msaada, lakini umemuunganisha yule mtoto na madhabahu hili. Ndio maana unapaswa kuomba toba kwa ajili ya wazazi wako. Wao walifanya inawezekana kwa kutokujua, lakini kutokujua kosa haikufanyi usihukumiwe, asikudanganye mtu. Kauliza wanaoendesha magari, watakwambia kuna mahali anapita kibao cha 50 akiona, lakini mbele anakutana na askari anamwambia paki gari pembeni. Vipi? Anamwambia hapa ni 50, anasema sijaona kibao, anamwambia hapa ni 50, na atakuandikia faini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 51 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi: E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu.
Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Huyu ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anaanza kuomba rehema kwa ajili yake. Anaanza kukuonyesha baadhi ya vitu, unaanza kuviona katika ndoto, unaanza unapopiga magoti na kuomba, unaanza kuona katika maono, unaona kama maono hivi. Maana yake Mungu sasa anakusaidia, anaanza kukwambia kwamba hicho ni moja, mbili, tatu. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utasoma hiyo mistari kutoka sura 20 ule mstari wa 5 na Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7. Utasoma wewe kwa wakati wako. Unatubu kwa ajili ya waliotangulia, yale mababu, wale wahenga, omba toba kwa ajili yao. Kwa nini nakwambia uombe toba kwa ajili yao? Hawa mababu waliabudu nini? Kwa sababu Ukristo katika nchi ya Tanzania haujafika hata miaka 200. Je, huko nyuma walikuwa wanaabudu nini? Maana kuna miungu ambayo walikuwa wanaiabudu. Kama kuna miungu walikuwa wanaiabudu, maana yake kulikuwa na madhabahu ambazo pia zimesimamishwa ili hiyo miungu ipate mahali pa kukaa. Ndipo walikuwa wanaenda wanakutana na hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya nne, omba toba kwa ajili ya sababu iliyosababisha hizo madhabahu zikawa na nafasi kwenye maisha yako. Omba toba kwa ajili ya sababu iliyosababisha hizo madhabahu zikawa na nafasi kwenye maisha yako. Umenisikia ninachokwambia? Sasa mtu mwingine anajiuliza sababu ni nini? Ngoja nikwambie. Kama ulienda kutafuta msaada kwa Mungu mwingine, ulikuwa unatafuta msaada wa nini? Kama ulikuwa unatafuta ulinzi, maana yake hiyo ndio sababu. Kwamba naomba nilindwe mimi na nyumba yangu. Si nilikwambia Jumapili kuna watu kwenye nyumba zao wameweka mahirizi. Yaani amechimbia kwenye kona hii, amechimbia kwenye kona hii, amechimbia kwenye kona hii, amechimbia kwenye kona hii. Unafikiri unalinda? Hiyo ni milango ya mapepo kuingia ndani. Ndio maana hata ndoto zako unaota usiku kila siku unakula nyama za nani? Kuna watu wakiingia kwenye nyumba akilala, analala saa 2, anaamka saa 12 asubuhi. Yaani usiku mzima haamki, na wewe ni mtu mzima. Mwingine anakwambia eti mimi siotagi ndoto. Unajua tafsiri ya kutokuota ndoto maana yake wewe umekufa kiroho. Kama huoti ndoto uko kuzimu tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe fikiria una nyumba yako nzuri na unaamini. Na huku ukija unatuambia Mungu amenipa kweli. Lakini unachukuaje mganga kumpeleka nyumbani kwako akazindike kama Mungu amekupa nyumba? Kwa nini usimwite Mungu akae kwenye hiyo nyumba yako? Kwa nini? Mara nyingi yale mazindiko ndio inakuwa milango. Mnanisikia watu wa Mungu? Ndio inakuwa milango ya roho nyingine kupita. Ngoja nikwambie, ukizindika usije ukafikiri tunawazuia wachawi, wala huwazuii.
Ndio wataingia, kwa sababu mchawi na mganga wa kienyeji wanafanya kazi kwenye madhabahu hii. Madhabahu yao inaitwa madhabahu ya uganga na uchawi. Kwa hiyo wewe ulichobadilisha, umebadilisha tu idara. Umetoka kwa mchungaji umeenda kwa mtume. Ndio ulichofanya wewe. Wale wote ni makuhani wa shetani. Na wengine mnaambia huko nyumbani wewe unawasha udi. Basi ukiwasha unasikia ile harufu, unatamani mwenyewe. Washa udi, unawasha. Unaenda nyumba nyingine za Wakristo. Sasa ukisema hivyo watu watanialika nyumbani kwao, wanasema jamaa akija anachunguza. Moja ya kitu kilichomtesa Mwanjelwa ni hicho hicho kwamba hii ngoma ikija nyumbani kwako tu yenyewe kazi yake ni kuchunguza. Mimi sichunguzi nyumba ya mtu, mimi nakwambia wewe kama una makando kando yako nyumbani kayatoe tu. Wewe ni Mkristo, nini ukakala makando? Mwingine unaenda ofisini kwako unakuta kabandika pale maandishi ambayo hayaeleweki yako hivi. Kabandika. Akija kanisani tuna kuabudu Bwana wewe. Mungu yupo nyumbani unaona maandishi yasiyoeleweka. Wengine wanajifukiza moshi, akitoka hapo kama kalewa bangi nakwambia. Yaani anajifunika blanketi, anaweka na kifua hapo, anaweka na ufumba, anaweka sijui na nini na nini, eti afanikiwe. Unajimaliza tu. Mimi nakwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, ya tano, amini moyoni mwako kwa Mungu amekusamehe. Unanisikia? Amini moyoni mwako kwa Mungu amekusamehe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 ule mstari wa 20 na wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20 na wa 21 anasema maneno haya: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Wa 22 anasema, na lolote tuombalo tulipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Moja ya kitu kinachowatesa watu wengi ni kujihukumu wewe. Unanisikia? Sasa ukishapita hizi hatua, ziko toba za aina nyingi, lakini mimi nimekufundisha hizi chache. Amini moyoni mwako kwamba Mungu amekusamehe, alafu simama kwa ujasiri. Unanisikia mtu wa Mungu? Alafu simama kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Simama kwa ujasiri. Hatua ya sita, ukishapita kwenye hizo hatua zote hizo, ya sita, mkaribishe Yesu moyoni mwako. Alisema Yesu hivi kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kama sikosei, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nami nitaingia kwake na kufanya makao. Karibishe Yesu moyoni mwako. Unanisikia? Kwa nini nakwambia mkaribishe Yesu moyoni mwako? Ninakwambia ili Yesu akupe nguvu ya kusimamia haya mambo. Yesu kama hajapata nafasi ndani ya moyo, huwezi kuyafanya haya. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi hawana ujasiri? Jana nilikuwa namwambia mwalimu wangu, nikamwambia lazima uwe na ujasiri. Kama umeokoka, mwambie watu mimi nimeokoka. Huwezi ukaniambia umeokoka alafu uko mahali watu wanafanya wanayoyataka na wewe unawatazama. Nitawakemea. Na waambie hiki mnachofanya sio sawa. Sasa sisi tunaogopa kukorofishana na watu. Yaani tuko tayari tukorofishane na Mungu, lakini tusikorofishane na watu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi nikikorofishana na nyinyi hamtaniletea mkate.
Anasema hivi, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Wa 13 anasema hivi, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Angalia wa 14 anachosema. Angalia huo wa 13 anachosema. Angalia wa 14 anachosema. Angalia wa 13, wa 13, wa 15 anasema hivi. Wa 14 anasema maana hutamwabudu Mungu. Kwa nini anaanza kuambia wavunje madhabahu? Wewe unaniambia tu unamwabudu Mungu, unaenda kumwabudu Mungu wapi? Kuna mahali pa kumwabudu Mungu asipokuwa na madhabahu? Ili Mungu aabudiwe lazima kuwe na madhabahu yake. Ndio Mungu anaabudiwa. Ndio maana anawakataza wa 14, maana hutamwabudu Mungu mwingine. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo madhabahu ya shetani inaweza kumfanya mtu asimwabudu Mungu akamwabudu shetani na akafikia na mwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano wa lile kanisa. Sasa fikiria wale wote wanaoingia pale. Unafikiri walikuwa wanamwabudu Mungu? Hawamwabudu Mungu pale. Kitu kilicho kama madhabahuni kinawazuia. Na shetani ni mjanja, akishagundua kuna watu wachache kanisani, anawafunga macho yao ya rohoni. Anaziba macho ya rohoni. Akiziba macho ya rohoni, hawaoni kinachoendelea kwenye hizo madhabahu. Hawaoni. Bwana asifiwe. Utasoma tena Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 5, anazungumza mambo hayo hayo. Unapoona Biblia inazungumza mambo ya Ashera, ni miungu ya kipagani iliyokuwepo huko Asia ya zamani. Huko ndio kulikuwa na hiyo miungu wanaita maashera au Ashera. Sehemu nyingine Biblia inazungumza habari za Mungu mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vunja. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Alafu anasema cha pili kinachofuata, teketeza hiyo miungu inayokaa kwenye hizo madhabahu. Usipoiteketeza itarudi tu, itakufuatilia na itakukumbusha kwenda kujenga madhabahu nyingine. Kwa hiyo wewe teketeza hiyo miungu inayokaa kwenye hizo madhabahu. Alafu teketeza na yale majini, teketeza na yale mapepo, ondoa na mizukule inayokaa kwenye hizo madhabahu. Nafahamu maana ya mizukule? Mizukule ni miili ya watu ambayo ndani imeondolewa nafsi na roho. Huko ndani kumewekwa kitu kingine, unaweza kuwa na jini au pepo limekaa humo, na inaweza ikawakaba mpaka watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanaitumia hii mizukule huko kwenye mashimo ya kuchimba dhahabu, utaikuta huko, unakuta watu wanachimba shimo mpaka futi 50. Sasa unaweza ukafikiri ni watu, lakini ndani wameingiziwa roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ipo, inawakaba watu hii, na inaweza kuwa kwenye madhabahu. Kwa nini wanaiweka hiyo? Inasimama kama walinzi kwenye hizo madhabahu, inasimama kama walinzi, na inaweza ikawaua watu wengine wanaoingia kwenye hizo madhabahu bila utaratibu, inaweza ikawaua. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya mambo haya kwa imani, utayaona tu hayo mambo, utaona vizuri jinsi yanavyoenda. Tunaenda pamoja, watu wa Mungu. Jambo la pili, fanya mambo yafuatayo baada ya kupita kwenye hizo hatua. Fanya mambo yafuatayo baada ya kupita kwenye hizo hatua. Fanya mambo yafuatayo. Hatua ya kwanza unayotaka ufanye ni hii: jenga madhabahu ya Bwana ndani ya moyo wako wewe. Madhabahu ya kwanza natakiwa nijenge moyoni mwangu. Unarudi wapi? Ufunuo Yohana sura ya 3, nafikiri mstari wa 20 kama sikosea wa 21, sina vizuri kumbukumbu na mstari huo, lakini anasema hivi: tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua mlango nami nitaingia kwake na kufanya makao. Huyu anayesema hivyo ni nani? Yesu. Umenisikia? Yesu anatakiwa akae ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hawezi kukaa hivi hivi, mjengee madhabahu ili akae huko ndani. Akikaa huko ndani, anatakiwa awe anasema na wewe huko ndani, anasema toka ndani yako, aseme ndani yako wewe, na akuongoze mwenyewe na akufundishe mwenyewe. Unanisikia ninachokwambia? Ndipo pale anapokuwa msaada kwako, ataanza kukuonyesha vitu toka ndani na vingine toka nje, akipata nafasi ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Umenisikia ninachokwambia mtu wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 16:24 anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake anifuate. Yaani ni maneno magumu sana. Mtu akitaka kunifuata ajikane, alafu ajitwike msalaba wake anifuate. Unajua, unapozungumza msalaba, msalaba inatajwa ndio madhabahu ya juu katika ulimwengu wa roho. Ndio madhabahu yenye nguvu ya Mungu. Madhabahu hii ambayo ilibeba dhambi zetu. Madhabahu hii ambayo ilichukua uovu, ilichukua kila kitu, madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaona mchungaji anaenda mahali anataka kutegemea Wakristo. Subiri wakugeuke. Ukienda mahali jifunze kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu atakuinulia na watu kukutunza. Atakuinulia na watu kukushauri, atakuinulia. Ukiwategemea watu, siku moja watakufukuza. Nataka nikwambie. Watakufukuza kwenye dunia hii. Hujawahi sikia mtu analalamika anasema eti wamenikataa. Nikataeni. Kwani mkinikataa nyinyi mna mbingu ya kunipeleka? Kataa utakapokataa. Shida ni kutokujua tu aliyokuita ni nani. Haujaja duniani hapo umeitwa na mwanadamu, umeitwa na Mungu. Kama umeitwa na Mungu, jitwike msalaba wako, jikane nafsi yako, amua kumfuata Yesu. Kwamba nitatembea na madhabahu yako katikati ya giza, nitatembea na madhabahu yako katikati ya mwanga, nitatembea kwenye madhabahu yako katikati ya kukataliwa, na watu watajua kwamba huyu mtu alisimama na Mungu. Bwana asifiwe. Au na wakuu wa ukoo walikuweka, jiondoe kwenye kiti hiki. Nilikuwa naomba na mtu fulani, sitaki nikwambie wapi. Tulipoomba ikaja sauti inasema kiti, kiti, kiti. Nikamuuliza maana yake ni nini? Anasema tu kiti, kiti. Baadaye nikaomba Mungu Roho Mtakatifu anifundishe. Nilipoomba tu akasema huyu baba yake alileta mganga nyumbani. Alafu alipoleta mganga nyumbani watoto wake wote wakawa wanapita. Wa kwanza mpaka wa mwisho, kila anayekuja anakaa kwenye kile kiti, mganga anamchanja chale. Kila anayekuja anakaa kwenye kile kiti, mganga anamchanja chale. Kila anayekuja mpaka wa mwisho anamchanja chale, lazima akae kwenye kile kiti. Kile kiti ni kama mfano wa kigoda hivi, alafu anakaa pale. Na nilikuwa naomba naye yeye mwenyewe akawa anaona kile kiti jinsi alivyokalishwa. Umenisikia? Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanakalishwa na waganga kwenye kiti. Kuna watu ambao wanakalishwa na wakuu wa ukoo kwenye kiti. Akikalishwa na wakuu wa ukoo maana yake anapewa nafasi kwenye ukoo. Ndio maana kuna sehemu ukienda utasikia anasema aise, hapa mpaka aje fulani ndio mambo yataenda. Tumsubiri tunaweza hata mtu akifa, hata kama yeye mdogo. Nyinyi mnamuona mdogo mwilini lakini katika roho aise ana nafasi kubwa kuliko yeye hata kama una mvi. Fulani hayuko Marekani, mpaka aje hapa ndio haya mambo yataenda. Hii maiti wekeni mochwari na mnaweka. Ole wenu mzigo. Jaona mtu ni mdogo Anaweza akawa kijana kabisa wa miaka 21. Alafu akifika nyumbani kwenye kikao cha ukoo, wazee wote wanainuka wanasema karibu sana, karibu. Alafu ndo anasema sasa amekuja, ngoja tukae. Alafu mnakaa. Aliyokuja ni mkubwa kuliko yeye, ana kiti. Hawa watu wakiwepo hata kanisani wanataka vurugu, wanataka waheshimiwe kuliko Yesu, wanataka kila wanachokisema wao kisikiwe wao. Tena huko mtaani wanafanya mpaka kututisha eti. Wanamtisha nani? Hili kanisa bila mimi haliwezi kwenda. Wewe usitudanganye bwana, wewe wala sio Yesu. Litakwenda, mimi nataka nikwambie, litakwenda kwa sababu kiko kiti cha Mungu aliye hai, na mtumishi anatakiwa akae kwenye kiti cha Mungu, azungumze toka kwenye kiti cha Mungu ili kazi ya Mungu iweze kwenda. Na nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiondoe. Unajiondoaje? Unaomba tu. Hata kama hujui, wewe omba kwa imani, si umeshatubu? Mwambie Mungu, kama waliniweka kwenye kiti najiondoa. Kwambia kuna wengine wakizaliwa akiwa mdogo tu wazazi wanambeba. Yaani umeenda kijijini kwenu kule kusalimia. Asubuhi saa 12 giza giza, hawaendagi mapema na giza wanakuja. Haya, amkeni. Kwanza usiku wanakupa taarifa, kesho tunaenda kutembelea kaburi. Wewe unafikiri kaburi, kumbe unaenda kwenye madhabahu ya wafu. Unabeba na mtoto wako mnaenda kule makaburini. Alafu kabla mjafika kaburi, kama pale mlangoni, kama ni baba mama anapiga hodi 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 hodi, haya wakuu tumekuja, tunaomba mtupokee, tunamleta mgeni. Mgeni mtoto aliyezaliwa kutoka tumboni ni mgeni. Unaenda unamkabidhi pale, alafu mwenyewe unaondoka. Unafikiri umemaliza, kumbe unajitesa tu. Kwa nini unajitesa? Hujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize. Kinachofuata, futa hati ya mashtaka yaliyoandikwa juu yako. Unanisikia? Futa na hukumu zilizoandikwa. Ukimuuliza mke wangu atakwambia, nikiwa Dar es Salaam nilikuwa naota ndoto. Nikiwa nyumbani kwangu ninaota ndoto kila siku napelekwa mahakamani. Na ile mahakama unaona hakimu amekaa, alafu mbele kuna kiti ambacho wewe unakaa mnatazamana na hakimu hivi, alafu kuna meza. Ile ndoto ilinisumbua sana. Ilinisumbua sana ile ndoto. Ilikuwa inakuja mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Nikamwambia mwenzangu, hii ndoto inabidi tuiombee. Tulipoomba ndipo yeye aliposikia sauti ndani inamwambia kwamba huyu ameshtakiwa na ameshahukumiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwambie afuta hayo maneno. Wewe nikikwambia unaweza ukafikiri kitu cha uongo. Unaweza ukawa huko huko, kumbe wewe ulishashtakiwa na umefungwa kwenye kifungo miaka mingi sana. Niliwaambia habari ya kijana mmoja ambaye alikuwa anahubiri sana. Yuko mpaka leo, anahubiri sana. Anahubiri kweli kweli. Akaja akaniambia, baba, shida yangu ni moja. Nikamuuliza shida yako ni ipi? Akaniambia mimi shida yangu ni hii ndogo sana. Mimi nikimwambia mwanamke hapo hapo namtamani. Kaambia yeye, akasema yeye. Sasa nafikiria unamwambia mtu alafu hapo hapo unaanza kufanya. Watu wanafikiri unafuta, kumbe wewe ndani huko. Anasema mwanangu chombo ikiashinda kibatalii. Akaniambia sasa naomba tuombe. Alikuja kwa siri. Usiku tukakaa wawili tu tunaanza kuomba. Omba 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 omba, akadondoka. Nikamuuliza, nani wewe? Akasema mimi ni babu yake. Akasema babu yake? Eh. Unafuata nini? Akasema huyu ni jina analoitwa ni la kwangu. Huyu ana jina langu huyu. Eti anajifanya anahubiri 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 nini? Mimi sitaki mambo ya kuhubiri hapa. Kamuuliza kwa hiyo? Akasema muulize, nimemfungia. Wapi? Anasema kuna mahali nimemfungia, hawezi kutoka huko. Nikamwambia utamwachia huyu mtumishi wa Mungu? Akasema hawezi kutoka huko. Nikaanza kuomba maombi ya kumpiga yule babu na kuvunja. Omba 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 omba. Tulipomaliza yule kijana akakurupuka. Akasema hapa nimekujaje? Fikiria kaja mwenyewe. Hapa nimekujaje? Kaambia si umekuja mwenyewe uliniambia tuombe. Nikamuuliza swali, ulikuwa unaona nini? Akasema I say, niliona kuna mahali yani nimefungiwa, kuna nondo, hakuna hata mahali pa kutokea.
Nikamtazama nikasema Mungu atusaidie. Binti wa Kikristo amekata tamaa kabisa. Miaka 30 unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mmenisikia mtu wa Mungu? Unanisikia anachokwambia? Ukishafanya hatua hizo, liitie jina la Bwana kwenye hizo madhabahu ulizojenga, hata kama uko mbali, liitie jina la Bwana. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Warumi sura ya 10 mstari wa 13 anasema hivi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu kwenye Agano la Kale walikuwa na maarifa haya, walikuwa wanajenga madhabahu alafu wanaliitia jina la nani? Nenda kaangalia kwenye biashara yako kuna jina la nani? Unaweza kuta kuna jina la mganga wa kienyeji aliyekusaidia ndio yuko pale. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanzo sura 21, Mwanzo sura 21 ule mstari wa 33, mstari wa 33 anasema maneno haya. Ngoja tusome hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mliotoka Mbeya, sisi hapa tunahubiri saa nzima. Nyinyi mmeshazoea kule kwenu dakika 15 20. Hapa inabidi tumue uvumilivu. Sisi hapa ni saa nzima zaidi ikiwezekana. Sasa tunataka kanisa lipone. Utajua tu dalili za watu ambao hawajazoea mahubiri ya muda mrefu. Nilikwambia utaona namna yao kukaa. Kuna mara anakaa hivi, mara anakaa hivi, mara anakaa hivi, mara unaona anapiga miayo, unajua tu ndio wale wale ambao mahubiri ya muda mrefu kwao ni tatizo. Unakuta saa hizi tayari ameshaanza kuona nyama, wali, maharage, anaanza kuona watu wanaozungumza nao. Ndio maana utamwona mwingine anatoka nje anaongea na simu, yaani sio anapenda, anatoka kwa sababu wale watu anawaona, kwa hiyo anawakumbuka. Kwa hiyo mkija hapa mkija ni saa nzima, alafu na maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ile 21 ule mstari wa 33 anasema maneno haya. Anasema hivi: kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba kwa sababu waliapa huko wote wawili. Basi wakafanya mapatano huko Beersheba. Abimeleki, Fikoli mkuu wa jeshi lake, wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Wa 33 anasema hivi, Ibrahimu akapanda mkwaju huko Beersheba. Angalia, akaliitia huko jina la Bwana Mungu wa milele. Na nisikie. Sasa fikiria, Biblia inasema kuna Mungu wa, kwa hiyo kuna Mungu mwingine ambaye sio wa milele. Wewe unamuita Mungu yupi? Kumbe unaweza ukaenda nyumbani kwako ukapanda mti, alafu ule mti ukausimamisha kama madhabahu, alafu ukamwita Bwana akae pale. Ukisikia ameliitia jina la Bwana, hakuliitia jina, aliita na nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake na kila kitu aliita Bwana. Ndio maana unaona anasema akaliitia jina la Bwana Mungu wa milele. Maana yake huyu Mungu hafi wala hahukumiwi wala haungui. Waibrania inasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao, 12:29. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajenga madhabahu, hakikisha unalitia jina la Bwana hapo, hata kama kwenye kanisa. Ndio maana nilikwambia kanisa la Anglikana lina utaratibu. Linapojenga madhabahu hii, tunamuita kiongozi wa dayosisi ambaye ni baba askofu, anakuja hapa. Kuna ibada maalum inayofanyika hapo, na ibada ile inaambatana na neno. Maana yake anamuita Yesu akae kwenye madhabahu hii, kwamba Bwana, tunakukabidhi hapa madhabahu hii, tutakuwa tunakutana hapa sisi Waanglikana kwa taratibu zetu, tunaomba utusikie mahitaji yetu tunayoyaleta hapa. Ndio maana tunamuita askofu kujenga madhabahu. Na niliwaambia tutajenga kanisa hilo. Hilo kanisa tutajenga, watu watake wasitake. Na nisikie, tutajenga hilo kanisa. Hata tukiwa watu 10 tutajenga hilo kanisa. Sio sisi tunaojenga, Yesu wetu atatujengea hilo kanisa. Alafu tutamuita askofu, atakuja kuweka madhabahu hapo. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Ngoja nikupe shuhuda. Wakati mwingine napenda niongee na shuhuda kidogo. Mwaka fulani mtu mmoja aliniita akaniambia, naomba uje nyumbani kwangu kule Dar es Salaam, nataka uje ufanye maombi. Nikamwambia sawa. Uje saa ngapi? Akaniambia njoo asubuhi. Ukija asubuhi kuna mambo mengine ya siri. Mimi nilienda pale. Kabla ya kufanya maombi alinieleza kwamba halali kwenye ile nyumba. Ni nyumba mpya. Hapati usingizi. Na akilala anaona majoka joka yanatembea nini na nini na nini na nini.
Nikamwambia okay, tutafanya maombi hapa. Alafu akanitoa nje ya nyumba yake. Nikamwambia hebu twende, nataka tuone hapa wapi tunaweza tukapata mahali hapa tujenge madhabahu. Tukazunguka, nikamwambia tutajenga madhabahu hapa. Bwana asifiwe. Nilijenga madhabahu pale, alafu nikalitia jina la Bwana kwenye ile nyumba yake. Mimi nikaondoka. Kesho yake akaniambia nimelala usingizi ambao sijawahi kulala. Tena juzi mwenyewe ndio kanikumbusha, mimi nilisahau kabisa. Kaniambia unakumbuka ulikuja kwangu ukajenga madhabahu? Tulikuwa naongea naye usiku. Anasema unajua nilikuwa naona manyoka nyoka mara sijui nini na usingizi sipati. Kaambia da, unajua nishasahau kwa sababu ilikuwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kafanya hayo mambo. Leo kwambia ukishindwa njoo niite mimi. Tutaenda kufanya nyumbani kwako. Tutaanza kubomoa kama uliweka mazindiko pale, tutachoma moto zile ilizi. Zile ilizi ndio madhabahu yenyewe ambayo shetani ameisimamisha nyumbani mwako. Tutaondoa. Tukishaondoa tutajenga madhabahu hapo kwa maombi. Alafu tutalitia jina la Bwana. Bwana akae hapo kwako. Atakuwa Mungu wako. Atakuwa anaongea na wewe, atakuwa anasema na wewe, atakuondolea hofu, atakupa amani, atakuonyesha upendo kwa watu wanaoingia kwenye nyumba yako na kutoka. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua inayofuata nyingine, jifunze kutulia ili upewe maelekezo. Jifunze kutulia ili upewe maelekezo. Fuata kimya. Mungu hapendi upotee, atakupa maelekezo. Yazingatie maelekezo hayo, ni muhimu sana kwako ili Mungu akusaidie. Na nisikia mtu Mungu anachokwambia. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 7 mstari wa 9 na ule wa 11, unaona habari za nabii Samueli pale. Taifa la Israeli liko vitani na Wafilisti. Hawana msaada. Wamesimama vizuri, mapambano yako makubwa juu. Wakamwambia nabii Samueli, usiache kumlilia Bwana. Usiache kumlilia Bwana. Biblia inazungumza nabii Samueli akaenda akachukua mwana-kondoo akatoa sadaka ya nini? Ya kuteketezwa. Angalia, alipotoa sadaka za kuteketezwa, maandiko yanasema ndipo ngurumo za Mungu zikashuka. Alafu Wafilisti wakawapiga, wakawafukuza mbali mpaka mji unaitwa Bethkali, wakawafukuzia mbali kwa Wafilisti. Kwa nini? Nani alimwambia Samueli atoe sadaka kwa ajili ya kushinda vita? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie hivi. Kuna wakati Mungu atakuelekeza, atakwambia katoe sadaka ya aina fulani. Iko kwenye Biblia. Shida ni kwamba wewe usome Biblia. Unasubiri umsikie mtu akisema. Unajua mimi nimeuza magazeti. Kuna watu akisoma gazeti, aisee anasoma matangazo yote. Anasoma matangazo ya harusi na yeye mwenyewe hajaolewa wala hajaoa. Anasoma matangazo ya vifo, hajawahi hata kufiwa. Anasoma matangazo ya biashara, hana biashara lakini anasoma tu. Mpe Biblia, utaona anapiga miayo, utafikiri ajala na siku tatu.
Piga wewe ujaona mtu anapiga mioyo mpaka machozi humu yanatoka. Unamuona tu kila saa. Unamuuliza wewe una shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia kwamba kuna wakati nilipita kwenye vita, neno hili napenda kulirudia. Na Mungu alinielekeza sadaka ya kutoa kwa jina kabisa, akaniambia nenda katoe sadaka aina fulani. Angalia, mimi natoa mwenyewe, alafu nikatoa ile sadaka, vita ikaisha. Wala sio sadaka nyingine. Niliambia katoe sadaka kuteketezwa. Ilibidi nirudi kwenye Biblia kuitafuta iko wapi na nikaipata. Sasa usiende kutoa tu kama Mungu hajakuelekeza. Katoe, Mungu akikuelekeza atakwambia nenda katoe. Kuna wengine anaambia katoe sadaka ya kushukurani, ya shukrani. Kuna mwingine anaambia katoe sadaka ya amani. Sasa sadaka hizo zilikuwepo kwenye Agano la Kale, zinatajwa vizuri kwenye Biblia. Mmenisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo watu wanaziacha? Watu wanasema kwamba alipokuja Yesu mambo mengi alisikia. Yesu alisema mimi sikuja kutangua nini Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Kuitimiliza maana yake kulikuwa na mapungufu ya aina fulani. Sadaka zote leo ziko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anaandika anasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika nani? Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata unapotoa sadaka, toa kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Na nisikia mtu Mungu anachokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia nani Gideon alipewa maelekezo na Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 25 mpaka 26 aliambiwa aina ya sadaka ambayo anatakiwa atoe. Na kutoa hivi hivi alianza kujenga madhabahu, ndio akatoa ile sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu sura 23 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaona pale yule Balaamu anamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Mfalme anasimamishwa ajenge madhabahu 7. Alikuwa anataka nini? Kukamata mioyo ya wana wa Israeli na kuwavuruga mfumo wao wa maisha. Sasa kuna Wakristo wengi sana wamevuruga mfumo wao wa kufikiri na kuwaza. Na wana elimu, sifikiri hawana elimu, wana masters, wengine ni PhD, lakini Wakristo ile wamevurugwa. Kwa nakwambia habari za profesa mmoja afu amekuwa mganga wa kienyeji. Fikiria amekaa chuo miaka, alafu ameenda kuwa mganga wa kienyeji. Kazi yake ni kuwapaka watu masizi, kuwapiga nyembe wakina mama na kina baba. Bwana asifiwe. Watu wanachanja mpaka sehemu za siri. Tandika tu nyembe eti apate mafanikio. Mungu atusaidie. Kumbe mtu unaweza ukavuliwa hata nguo tu ili mradi uwe tajiri. Na wakikugundua mweupe, hasa mwanamke ukiwa mweupe ndio utachangwa. Kwa sababu unajua mweupe wanafikiri utaona kila kitu. Kuna mtu hajawahi kushika maziwa na mume wake, lakini mganga akashika. Na akikuta binti amesimama ndio anamshika vizuri kweli. Si unajua unatibiwa? Si unajua ziwa likisimama linakuwa gumu. Achana na yale yaliyoanguka. Yako yaliyosimama. Na vijana wakiona hivyo ndio utaona yani anajipitisha pitisha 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 pitisha, anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kisa kaona vizio tu vya mtoto wa kike. Na wasichana nao mnafanyaga makusudi kweli. Ukishagundua tu kama vizio vyako vimesimama, basi unavaa nguo bila sidiria, unavaa vifana fulani vyepesi, jipitishe tu. Na wewe watajipitisha. Bwana asifiwe. Jenga hapa madhabahu saba, akajenga. Hesabu 23:23 anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Umenisikia? Sasa kwa nini anazungumza maneno haya? Hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Hao wanaoitwa Israeli ni hao waliokaa kwenye madhabahu ya Mungu. Wanapokaa kwenye madhabahu ya Mungu, madhabahu ya uganga na uchawi haiwezi kuwa na nguvu kwao. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Mungu inawapigania na kuwatetea. Ndio maana huyu Balaamu alipomwambia yule jamaa akamshurutisha, nijenge hapa madhabahu saba, akamwambia na sadaka za kutoa. Yule jamaa alijenga madhabahu zaidi ya saba, alijenga mara tatu, saba mara tatu, 21. Angalia, alikuwa anatoa ng'ombe na kondoo kila madhabahu. Sasa zidisha hiyo sadaka hiyo mara mbili, ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimemaliza. Bwana asifiwe. Ngoja niseme Wakristo, kule nyumbani jengeni utamaduni wa kusoma neno na kufanya maombi. Mnanisikia?
Nyumba nyingi za Wakristo hazina ratiba ya neno la Mungu wala maombi hazina. Unanisikia? Hazina. Na ndio watu